Dakta sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Hali gani mtazamaji wa MCL Digital, kipindi ni MCL Magazetini leo Novemba 5 ya mwaka 2018. Kukuletea matangazo haya utakuwa nami Heret Makweta. Kama ilivyo kawaida, Mwananchi Communication kila siku ya alfajiri tunakuletea dondoo za uchambuzi wa magazeti yetu Mwananchi, Thecitizen pamoja na Mwanaspoti. Kwa kuanza kabisa tunaanza kulichambua gazeti la Mwananchi. Habari yetu kubwa kabisa inazungumzia serikali imejitenga na Makonda ni katika sakata la ushoga. Lakini kama utakumbuka habari yetu nyingine, Novemba 5 mwaka 2015 Rais Magufuli aliweza kuapishwa na Mwananchi imeanza leo rasmi kukuletea mfululizo wa makala za kuhusu miaka mitatu ya mafanikio ya rais huyu. Na katika habari yetu nyingine inamzungumzia baba wa mtoto ambaye alipotea kwa siku 40, sasa ameweza kufunguka na kuelezea zaidi ni kitu gani kilichopo. Basi ukikamata nakala ya Mwananchi utapata habari kwa kina zaidi. Habari yetu ya nne inazungumzia namna ambavyo mahakama imeambiwa simulizi chungu kuhusiana na mauaji ya dada wa bilionea Msuya, Aneti Msuya. Tukigeukia basi gazeti la Thecitizen, habari yetu kubwa kabisa imeweza kuchambua jinsi bei ya mafuta ambavyo inatarajiwa kupanda kutokana na siasa ambazo zinaendelea katika nchi za Mashariki ya Kati, yani nchi za Ghuba. Lakini habari yetu ya pili inaelezea namna ambavyo serikali imejitenga na Makonda katika sakata la ushoga. Lakini habari yetu ya tatu, unajua wanachokisema wananchi kuhusiana na miaka mitatu ya utawala wa JPM. Basi ukamata nakala ya Thecitizen kuanzia leo utapata mfululizo pia wa makala hizo. Tukigeukia katika gazeti la Mwanaspoti ambalo ni maarufu kwa michezo na burudani, habari yetu kubwa kabisa inaeleza namna ambavyo Simba imeweza kufuata nyayo za Man U ambayo kwa siku ya jana basi iliweza kupitisha bajeti ya mamilioni ya shilingi, kitu ambacho hakijawahi kutokea. Lakini katika habari yetu ya pili inazungumzia namna ambavyo magoli Mkwabi wameweza kuchomoza. Habari yetu ya tatu kabisa inazungumzia namna Yanga ndio kama mlivyosikia kuhusiana na ile mechi ya jana ambayo ilichezwa jioni. Hadi kufikia hapo tumefika mwisho wa MCL Magazetini kwa siku ya leo. Ili kuweza kupata habari hizi na nyingine nyingi zaidi, tafadhali tembelea meza mbalimbali uweze kupata nakala ya Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti. Unaweza kununua gazeti letu kupitia e-paper. Usisite basi kuendelea kutembelea tovuti za magazeti haya kwa siku ya leo ili uweze kupata habari pindi tu zinapotufikia. Ulikuwa na Heret Makweta na kutakia siku njema.